CCM oye! CCM oye! Kembaki kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya nchi yetu, na tutashirikiana naye kwa karibu sana. Na la mwisho, ni vizuri pia mkajua kwamba Kembaki ni rafiki wa mgombea umakamu. Sasa kabla sijamleta Esther, naomba nimlete mbunge wetu aliyemaliza muda wake, ndugu Kembaki. CCM oye! CCM oye! Ndugu Kembaki, nitumie nafasi hii kwanza kwa niaba ya CCM kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya ya kutafuta maendeleo ya Wanatarime. Lakini pili ni kushukuru kwamba tangu Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuwa Esther Matiko, umeunga mkono maamuzi hayo ya chama chako. Watu wengi hawajui kwamba hiyo ndio staili ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wakati nasema wewe pumzika kidogo, tutakutumia baadaye. Wewe anza kwanza. Kama nyie mnakumbuka mwaka 2015 mimi mgombea wenu wa leo niligombea kuteuliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kamati kuu ikasema subiri. Kamati kuu ikasema, akapelekwa mtu mwingine akachaguliwa kuwa spika. Na mimi nimesubiri, baada ya miaka 10 sijateuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais. Si nimeteuliwa na chama hicho hicho au ni chama kingine? Si ni chama hicho hicho cha Mapinduzi, sio? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikisema subiri, haina maana kwamba kuna kosa umefanya. Haina maana kwamba hufai. Wakati mwingine nasema ngoja tumjaribu na mwingine, alafu wewe utatusaidia kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwamba Kembaki hajafanya kosa lolote. Nataka niwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kumtumia Kembaki kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya nchi yetu, na tutashirikiana naye kwa karibu sana. Na la mwisho, ni vizuri pia mkajua kwamba Kembaki ni rafiki wa mgombea umakamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, mnapokwenda kwenye uchaguzi safari hii, mkishamchagua Esther Matiko, mtakuwa pia mna Kembaki. Kwa hiyo mna watu wawili wanaoweza kumfuata makamu wa rais wa wakati huo. Tumeelewana? Kwa hiyo mtakuwa na wabunge wangapi? Wote watakuwa wanawasemea nyinyi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo naomba niseme kupitia hapa.
Mimi nawaamini Wanatarime, hakika tarehe 29 tutampa kura za kutosha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini niwahakikishie mgombea mwenza amejiandaa vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba CCM inasonga mbele na kumshauri vizuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.